Asante sana Mheshimiwa Gathoni Wamuchomba.
Tumpigie mjumbe wa Bumula makofi na shangwe. Mheshimiwa, kabla hujaenda, ningetaka kukupatia zawadi, na hii zawadi imeandikwa Proudly Githunguri. Hiyo uende upelekee bibi yako, umwambie afungue vizuri, angalie ni nini iko hapo ndani. Sisi wana Githunguri tunalima maziwa na tunataka kikombe mzuri ya mzee wa boma kama wewe awe anakunywa maziwa ya kutoka Githunguri. Asante sana. Haya, tuende kule Kisii. Kisii, eh? Kisii. Tuende Kisii tumkaribishe Mheshimiwa Kibagendi.
Asante sana Madhe, asante sana Mheshimiwa Wamuchomba. Tuna furaha sana kuwa hapa siku ya leo. Vile mmesikia, mimi naitwa Anthony Kibagendi, mimi ni mjumbe wa Kitutu Chache South, na nina furaha sana leo tumekuja kusupport Madhe hapa, na pia nina furaha kwamba tumeungana pia na principal wetu Kalonzo Musyoka ambaye pia ametembea na sisi hapa. Mimi ni mjumbe wa Azimio, lakini hapo awali wakati rais wa nchi hii alikuwa anatafuta kiti, mimi nilikuwa mshiriki wake, nilikuwa advisor wake kule katika ofisi yake kama advisor on youth affairs na mambo ya kisiasa. Na wakati tulikuwa tunatembea nchi hii, tuliwaambia kwamba tutawatoa bottom, tuwalete wapi? Tuwatoe bottom, tuwalete wapi? Hiyo maneno mnaona imefanyika kweli? Hiyo maneno imefanyika. Baada ya hiyo, rais huyu huyu William Ruto alikuwa akisema atapunguza ushuru akiingia, akasema atapunguza cost of education, akasema atapunguza kila kitu, lakini ameingia yeye ndiye ameanza kuongeza ushuru, yeye ndiye ameanza kuongeza cost of education, na yeye ndiye anaendelea kufanya maisha yawe magumu, sivyo? Mheshimiwa Wamuchomba alisimama kidete akapinga mambo ya kuongeza ushuru nchi hii. Si mlimuona? Wale ambao wananyanyasa wananchi wakaanza kumpiga vita, na ndio sababu sisi tumeungana naye. Tunasema mumshike mkono mama huyu aweze kuenda term mbili, akimaliza term mbili apande awe governor. Baada ya hiyo, asante sana. Baada ya hiyo sisi hapa ndio tutaungana tena baadaye, baada ya Kalonzo Musyoka kumaliza term yake ya kuwa rais, sisi tunaweza chukua kazi hiyo. Na leo ningetaka kumwomba His Excellency Kalonzo Musyoka, mimi ni kijana yako na sisi tunakuomba hivi, tuambie pahali tutashikilia, sababu tunataka kutia bidii kabisa, tushikane na hawa wananchi tuweze kumtoa William Ruto katika State House, sababu sisi tumeumia. Watu kule Kisii wamekubali, wanaungana na sisi mkono. Watu hapa Mount Kenya na Kiambu wameamua. Kwa hivyo tunakuomba tuambie pahali tunaingilia. Ya mwisho tunakuomba Mheshimiwa Wamuchomba, ninajua unamfikia Uhuru Muigai Kenyatta, mwambie hivi, tangu atoke ushukani wananchi wa nchi hii wanaumia, sivyo? Tunamuomba atoke aseme neno moja tu, na nchi hii tutaungana na tuweze kuleta mabadiliko, sivyo? Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Duru ya Mheshimiwa Kibagendi iko wapi? Mheshimiwa Kibagendi, ukirudi kule Kitutu Chache upeleke madam hii kitu, na kama una mtu tuambie, tuko wengi hapa. Simuko utangaze hapa, tujipange fasta fasta. Upelekee madam hii kitu, mwambie afungue. Akifungua akiona aseme chakula moto moto na asante sana. Haya basi, twende Ukambani tumkaribishe Mheshimiwa CNN. Hebu semeni hivyo, kutoka kule Mwingi West.
Githunguri Muriega. Niko na salamu moja hapa. Nikisema chakula moto moto, muniambie na chakula moto moto, chakula moto moto. Wapi nduru za mama? Mi nitakuwa mchache wa maneno, manake najua wananchi wanangojea kukula chakula ya mama. Jambo la kwanza, Madhi ni chair wetu huko bungeni, na nyinyi wana Githunguri mulichagua Simba. Tulipokuwa huko tuna vote hii finance bill, huyu mama alisimama akiwa amezingirwa na wanaume tupu, akasoma vile bunge tunasema, for the welfare and the just people of the Republic of Kenya, I will vote no. Huyo mama ni Simba, hebu mpigie duru. Nimshukuru tena. Mimi tangu nianze kutembea nchi yetu ya Kenya, I declare officially, watu wa Githunguri, CDF yenu it's one of the best. Mmefanyiwa miradi na miradi ni mingi sana. Mi nataka kuwaomba 2027 hata msihangaike, rudisheni Madhi kwa kiti na kazi iendelee. Wakati wanasema kazi iendelee na Madhi, wakati wanasema hivyo, asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, iko zawadi hapa ya CNN kutoka Mwingi, wacoka kuria na wacoka kuria Mwingi, wire andu a Mwingi, andu a Githunguri maroiga chakula moto moto na amesema hata yeye ile kazi ameona hapa ataniongezea kitu ndio ni.
Nitapea Madhi 50,000.
Haya. Hata mjumbe wa kule Kitutu Chache ameniongeza 30,000. Thank you. Asante kwa kunisaidia. Ukirudi huko Kisii waambie Githunguri tuko chonjo. Basi twende kule Western. Ati wapi? Ati wapi? Twende tukakutana na mjumbe anaitwa Mulanya. Ati anaitwa nani? Mjasema vizuri, Mulanya.
Haya, watu wa Githunguri Muriega, salamu za Mande hapo ndani naona kweli salamu za Mande. Asante. Mimi naitwa Geoffrey Mlanya, nimetoka Busia boda. Umefika huko? Nimekuja na njugu, simsim, muhogo na kila kitu. Sawa sawa. Na leo nimeona matu mazuri. Unajua huyu Made ndio chairman wangu komiti ya kuangalia katiba ya Kenya kwamba katiba inafuatwa mpaka mwisho. Na unajua ni upewe. Unajua katiba ni kupea mtu ni Mungu anapitia. Waliona simba ndio wanapea, si ndio? Na wakapea simba wa wapi? Wa Githunguri, si ndio? Vile anatulinda kwa komiti, nimeona amelinda hapa, si ndio? Umesikia speech amesoma hapa. Mimi hata kwa kwetu hatukuzaliwa hata hatuna liguru peke yake, hakuna kama yeye. Na unatoka nyumbani saa 7 unafika, badala upate mama yako unapata umbwa limelala kwa mego. Si ni ukweli? Wangapi walipitia maisha kama hiyo kama mimi? Nilihangaika ndio nikiwa wakili. Lakini tunasema Kenya imebadilika. Na mheshimiwa amesema Githunguri inabadilika. Tunataka tukue na madaktari, mawakili na engineers wengi na watu ambao wamesoma. Si ndio? So hii mradi msichukulie mchezo. Mimi nasema mumesema chakula moto moto na maadhe. Lakini mimi kama Mulanya nasema kura moto moto, kura moto moto. Sasa amesema anashughulikia wale mayatima wengine. Bumula amekuja ameweka, Wenzangu wameweka madhe, hata mimi nakupea 50, ongezea kwa
Haya, kutoka Bumula, I mean kutoka Nambale, kuja hapa nikupatie zawadi yako vizuri kwa heshima. Wewe ni mzee wa boma, ukienda huko umwambie bibi umetoka Githunguri na watu wa Githunguri wamesema chakula moto moto na thank you very much. Basi tuende kule Western tena, tuende tupatane na mjumbe wa Kabuchai. Ati kunaitwaje? Na anaitwa Kalasinga. Ah, msemi vizuri, anaitwa nani?
Asante sana Mheshimiwa Wamuchomba. Kweli sana kwa majina, naitwa Majimbo Kalasinga. Mimi ndio mbunge wa Kabuchai Bungoma. Mimi ndio mbunge wa Speaker of the National Assembly Mheshimiwa Wetangula. Niko hapa sasa. Mheshimiwa Gathoni, sikujua mheshimiwa, wakati uliweka wimbo tamu yangu nikakatika hapo, hata wewe ukakuja ukanipa style, sikujua mzee wako iko hapa. Mzee pole, hiyo ilikuwa ya kucheza hapa mbele tu watu wetu. Lakini tulitoa style. Ungenionyesha mzee iko karibu, mimi nikapika style nikifanya hivi. Asante, but I like the way you've held your family tight. I want to thank Mzee for being firm and support this very iron lady. Sio rahisi. I know as a man most time saa zingine unajikuta unalala peke yako kwa nyumba, yeye ako kazini hata usiku, lakini uko na imani na yeye, she's serving Kenyans very well. Secondly, nataka nyinyi watu wa Githunguri mjue mko na mbunge shupavu. Huyu mbunge na mimi ndio tulisimama kidede tukasema hii sheria ya finance bill tunaikataa. Mnajua yeye mbunge wa Kenya Kwanza, Majimbo Kalasinga ni mbunge wa Kenya Kwanza, lakini we say that this finance bill does not support a common man. Na tukapata vita, yes, ikafika hapo. Finally, mimi naongea kama mzee kidogo, nenda miaka. Siasa hii yenye tunachapa, nataka kuwaomba tuende pole pole, tutulize boli pole pole, tuliza boli.